Unajua moja ya vitu ambavyo ningependa kumshauri Mama Samia au ningependa kushauri viongozi wetu kuhusiana na hili wimbi la mashoga. Unajua hawa wenzetu hawa Waislamu walifikiria mbali sana, wakaona hapana, yani ndevu ni za muhimu kwa mwanaume, ndevu ni za muhimu, yani haiwezekani. Umeona? Yani haiwezekani wewe mwanaume tu kaenda kumtafuta mtu ana mindevu ameshuka kama hivi kama Osama. Kwa hiyo mimi ningeshauri tu nchi yetu, kila mwanaume afuge ndevu. Yaani unafuga ndevu iwe lazima. Umeona? Yaani iwe lazima ufuge ndevu. Tuone kama kuna mtu hapa mwanaume atamtongoza mwanaume mwenzake. Yaani chukulia mtu ana ndevu zake, umeona kama mimi hapa. Mtu anaanzaje kunitongoza kwa kweli? Yaani mtu anatoka out of from nowhere tu, anza ibu nakupenda. Yaani ndevu, yaani hata siogopi. Kwa ushauri wangu, hawa vijana ambao wanajikuta wanaingia kwenye wimbi la ushoga, nchi ifanye hivi, kila mwanaume awe na ndevu, afu tuone, je, nani ataenda kumtongoza mwanamume ambaye ni kama Osama? Maana sasa watu mpaka wanajitangaza na kwenye mitandao kabisa, mimi shoga, maumbo yameshabadilika kabisa. Yaani mtu anakuangua ndevu kabisa, mwanaume yani anakuangua ndevu kabisa. Hili swala serikali iliangalie, kila mwanaume awe anafuga ndevu.